Walichotufanyia, kitendo cha dhuluma walichotufanyia kwao Misri.
Sasa dhuluma iko wapi?
Sikiliza, wale wametuzidi uchawi tu, hamna kiwango kingine. Kwenye mpira dakika 90 tumewazidi. Umenielewa? Leo wanaenda kupata matokeo kwa njia ya oya, kama ni ushirikina wacha na sisi sasa hivi tunaenda kuweka.
Lakini bwana, kutokea katika viwanja vya Uchebe Pub Mbeya hapa. Vipi Uchebe, kwema?
Mimi niko njema.
Mbona umepooza Uchebe?
Ajali kazini.
Ajali kazini eh? Wanakwambia pila biliani limeonekana leo. Yanga kapiga bonge la pila.
Siku zote ndivyo inavyokuwa. Leo tunasema kwamba Sisimizi ameangusha mende.
Sisimizi?
Kaangusha mende.
Kivipi?
Yaani sikutegemea kwamba National Real anaweza kumfunga Yanga. Yaani is never. Yaani sasa hivi Yanga na National Real tumeachana mbali sana. Lakini cha ajabu timu kubwa ndio imefungwa. Umenielewa? Ndio matokeo ya mpira, ndio mjue.
Na ni matokeo ya mpira.
Dakika 90, matokeo ya mpira. Kwa sababu sisi tulikuwa tumejipanga na tumeonyesha upinzani mzuri. Angalia, yani walichotushinda National Real ni uchawi tu. Magoli yao waliofunga yote ya uchawi. Hamna goli la kiwango pale.
Ya ucheki. Kama
Wewe angalia mwenyewe huu mpira, kwani si kitu mmeangalia? Mpira unapigwa tu, yani mtu anabutua butua mara ameweka golini. Mpaka unajiuliza why? Imetokea wapi? Umenielewa? Kiukweli lazima tuzungumze. Yanga bado anatakiwa pongezwe kwenye kiwango cha mpira. Yaani Tanzania bado inapata heshima yake bwana.
unafikiri Uchebe leo mmefeli sehemu gani? Maana ukiangalia mara ya kwanza kipindi cha kwanza mpira mliupiga kweli kweli.
Tulichozidiwa ni uchawi.
Ni uchawi.
Uchawi tu. Wale waliloga uwanja. Alafu na isitoshe bado wameenda vyumbani. Ndio maana kipindi cha pili wale wanaohusika kulinda vyumba vya kubadilishia changing room kule. Umenielewa? Wale wa National Real wameenda kuwasumbua. Umenielewa? Kwa scout wetu wamepatiwa shida, wameletewa shida kule. Na hiyo wameenda kumwaga madawa. Yaani hii mimi nawaambieni National Real kitu walichotufanyia kwao kule Misri, watakuja Guantanamo Bay, tutamalizana nao. Iwe jua, iwe mvua, ishuke ng'ombe, ishuke nani ngamia. Hawa lazima tunawamalizana nao. Hatuko tayari. Yaani walichotufanyia, kitendo cha dhuluma walichotufanyia kwao Misri.
Sasa dhuluma iko wapi?
Sikiliza, wale wametuzidi uchawi tu, hamna kiwango kingine. Kwenye mpira dakika 90 tumewazidi. Umenielewa? Leo wanaenda kupata matokeo kwa njia ya oya, kama ni ushirikina wacha na sisi sasa hivi tunaenda kuweka.
Lakini wengi walikuwa wanalalamika kuhusiana na kocha kwa sababu walizokuwa wanafanya.
Hapana, unajua sometimes wachezaji Yanga pale ni wakubwa wote. Umenielewa? Na kila mchezaji lazima mchanganye kocha. Kocha hata ungekuwa wewe sasa hivi unapewa kile kikosi cha Yanga, lazima uchanganyikiwe. Kila mchezaji anaonyesha good performance. Waanze nani, sabu atoke nani, inakuwa ni ngumu. Umenielewa?
Wewe kwako umeridhika na sababu za kocha?
Ngoja nikwambie. Sabu za kocha zilikuwa ziko vizuri, hazina mashaka. Ni sabu moja tu ambayo tunaweza kumwambia kocha huyu mchezaji wetu Shadrack Boka kikweli sometime anatufelisha.
Ni Boka ndo
Boka sometime anatufelisha. Yaani aendi na ile move ya wachezaji wenzie. Umenielewa? Kuna wakati pa kutoa pasi yeye anafanya vitu tofauti. Angalia goli la pili limetokea kutokana na uzembe wake. Hii lazima kocha ajaribu kwenda kwenye, yani anaporudi kwenye mazoezi, kwenye game ya marudiano, Boka anatakiwa afanyiwe assessment ya kutosha sana. Sio kwamba tuweke tu ili mradi kwamba mchezaji anastahili kuanza anacheze. No, lazima tuende na mipango. Game inahitaji mipango. Game inahitaji maandalizi. Sisi maandalizi tumeyafanya kutosha. Ila walichotuzidi ni uchawi na sababu ambayo tumeikosea tu kwa Boka. Umemwona Mohamed Hussein alivyoingia, anavyofanya kazi yake. Mwangalie Yao ya Kwasi anavyofanya kazi yake. Hakuna sababu ambayo imeingia ina shida. Kwa sema tu kwenye first 11 iliyoanza ni Shadrack Boka tu peke yake. Mimi nisiseme uongo.
Boka ndo kawavuruga.
Boka kiukweli first 11, first half mpaka dakika 60 sio 70 80 amekuja kufanyiwa sabu, bado mimi Boka kisikuwa kwenye kiwango chake.
Wanakuambia kwamba kwa mara ya kwanza mechi kubwa kama hii Pacome anaanzia dakika 60 na ngapi huko mwishoni.
Bro, ngoja nikwambie. Sidhani kama kuna mtu amejaji kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Na kwa nini Boka nani Pacome Zouzoua Pedo kwa nini hayupo kwenye game? Umenielewa? Kila mtu namba aliyokuwa amechukua ya Pacome ameonyesha kiwango kikubwa sana. Umenielewa? Hakuna doubt. So tunachokuja kuangalia ni namna gani Yanga alikuwa amezidiwa. Yanga alizidiwa tu kwenye miundo ya kiuchawi.
Umenielewa? Ila kwenye dakika 90 tumeonyesha upinzani mkubwa. Wao wenyewe mpaka leo wakilala wameshinda goli mbili, hawaamini kama wameshinda. Umenielewa?
Hawaamini.
Yanga yes, wamepata goli mbili, lakini bado hawaamini kama Yanga amefanyaje? Amefungwa. Yanga tumeonyesha kiwango, upinzani, ushindani mkubwa. Umenielewa? Wao wenyewe wanakiri. Umenielewa? Leo angalia nafasi walizozitengeneza wao na nafasi tulizotengeneza sisi. Sema tu mbinu, yani tunasemaga nini? Ile mbinu za kiasili ndio walizokuwa wametushinda sisi. Na sisi tunawaambia tunakaribisha Guantanamo Bay tarehe 31, watatueleza ule uchawi wao kwa nini walitumia hizi goli mbili. Nawaambieni Guantanamo Bay tunawapiga mbili mara mbili ni ngapi?
2 mara 2
Jumlisha moja.
5.
Zile walizomfungaga Simba kipindi kile tunaenda kuwarudisha pale Zanzibar.
Before mechi katika viwanja hivi vya Uchebe Pub uliniambia kwamba Al Ahly ni KMC mtupu tu, sema alichangamka. Ni kweli tumuona kweli kachangamka kweli. Wewe umekubali ni KMC kabisa?
National Rally ni KMC. Sema tu mchezaji mmoja tu aliyekuwa anawabeba. Umenielewa? Eli nani sha nini?
Nani sijui mwenye vinini Pacome vile.
Yule majina yeye mwenye vichipichi fulani kama nani Lamine Yamal hivi.
Kama Pacome.
Kama Pacome. Yaani anadi ameiga bleach ya Pacome awe nayo yeye. Umenielewa? Lakini wachezaji wengine wote tumewazidi viwango. Nani mchezaji ukiondoa na yule kapteni wao? Nani mwingine ametuzidi kiwango? Mchezaji gani ametuzidi?
Wapo wengi.
Nani?
Yule aliwafungeni.
Ndio yule kapteni. Ndio kapteni wao. Umenielewa?
Treze
Ndio maana nakwambia hivi, ukimuondoa kapteni wao na yule nani yule Eliu, nani mwingine ametuzidi sisi? Hakuna, tumeacha mbali. Wao wana wachezaji wawili tu. Ila walichotuzidi ni mbinu nje ya nini? Ya uwanja, mikakati ile ya kwamba nyunyiza hapo kwenye goli, hakikisha goli sisi tusifunge. Sisi tunafika kwenye goli wanatuwekea giza. Wachezaji wanaenda pale hawalioni goli. Kwani uongo? Kwani uongo? Magolikipa pale kwani walikuwa wangapi? Sisi watu tuliosoma Cuba tunaona mbali. Tukawa tunaona yanayoendelea. Umenielewa? Mimi nasema hivi, watakuja Guantanamo Bay, tutamalizana nayo. Hawa tutawaacha hata siku hii. Hata siku hii. Mtakuja niambia. Zile goli tano walizozifungaga kwa Simba, leo sisi tunaenda kuwalipia Zanzibar.
Unakwambia nyewe kiwango chenu ni kidogo, hamwezi kushindana na Al Ahly.
Mimi nataka niwaambie. Mwasi dakika moja. Sawa. Nasema hivi, hata wangefanya ushindani wa namna gani, bado hata tufikia sisi.
Hawezi
Sisi tumekuwa juu sana. Umenielewa? Yanga leo wao wenyewe wamejaribu kuangalia. Yanga imekuwa kama Mamelodi ya kipindi kile ambao walikuwa wanashindana nayo. Na tena hata performance ya Mamelodi sisi tuko juu. I telling you, Yanga tunaenda kufanya competition kubwa sana kwenye haya mashindano.
mashindano.
Haya mashindano Yanga tunaenda kucompete, yani vibaya mno, hatuwezi kukubali kufungwa kirahisi.
Maneno yako ya kusema kwamba mnamdaka mishale, sio mdaka mishale, mdaka zambi, mdaka hadi mahusiano yaliyovunjika. Ameshindwa kudaka vishuti viwili vile.
Yes, ameshindwa kudaka uchawi. Uchawi ni mbaya. Yale magoli ni ya uchawi, sio magoli halali. Umenielewa? Tungekuwa na viala za uchawi, yale magoli tungeyakataa. Wewe magoli yale ya uchawi yote, hakuna goli la halali. Mimi nasema Diarra mwache, ana level yake, ana mbingu yake kwenye swala la goalkeeper. Mwangalie anavyokuwepo golini, amefanya saving ngapi? Umenielewa? Ambayo sio ya kishirikina. Walivyoweka ushirikina wamechemka. Sisi tuko juu. Sisi tunaonyesha kiwango kikubwa. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kucompete na sisi hata siku hii, hata siku moja.
Wenzenu watani wako wanakucheka tu.
Nani wa kunicheka?
Kiwango chako wanasema mjapata kocha nyie.
Wasubiri wao kesho. Wasubiri wao na yule nani kocha wao utapeli huyu. Wa ovyo.
Yule wanakwambia hamna pira sayansi hapo.
Nawaambia hivi, pila sayansi wameliona. Mpaka leo tunampeleka Jobu kama winga, bado hawaamini wale nani National Rally.
Mmezidiwa.
Sio tumezidiwa. Sisi tuna mbinu nyingi, tuna mipango mingi, tunajua namna ya kucheza na wapinzani. Sisi we are still best one. Umenielewa? Nani wa kutufananisha? Wao wachezaji wawili tu ndio ambao tunasema tunaweza wakaanza first 11 kwa Yanga. Wengine wote hawezi kuanza first 11 kwa Yanga.
Nana.
Umenielewa? Eliu na yule captain wao. Ukiondoa hao hakuna wengine wanaweza kaanza first 11 kwa Yanga na wakatalia. Fanya fanyavyo hakuna. Hakuna. Wale wametuzidi uchawi tu. Kama unabisha bisha, wametuzidi uchawi tu, na sisi tungekuwa tunaweza kusafisha ndumba leo tungeshinda. Kwa nini?
Hamjafanya hivyo.
Sisi tunataka mpira, hatutaki ndumba. Wao wametuzidi uchawi, sasa tutakutana Zanzibar. Uchawi hauvuki bahari.
Uchawi hauvuki bahari, naambieni. Walai mimi nawaambieni, walai bin mlai. Watakuja Zanzibar na tutawamalizana nao.
Lakini mbona mpira ulionekana kabisa, pasi nyingi zilipigwa pale Uchebe.
Sisi ndio tumefanya kazi kubwa. Ndio maana nasema timu kubwa imefungwa na imefungwa kwa mbinu ya kishirikina. Sio tumefungwa kwa mbinu za kawaida. Mimi nakataa. Nakataa mimi Uchebe nakataa.
Unaona kama
Yanga sio ya kufungwa na National Rally. Haiwezekani. Hapa nani? Nakataa hiyo, never.
uamini?
Yanga sio ya kufungwa na National Rally. National Rally ametufunga Yanga kwa ushirikina. Miaka yote National Rally alikuwa anashinda. Anashinda kwa ushirikina, hashindi kwa halali.
Yaani kufunga kote huko bado waamini.
Mimi nawaambia ni twende, tutapeleka Zanzibar hii mechi. Mtakuja kutuambia yule National Rally yuko wapi kumamake, uchawi hauvuki Zanzibar. Wewe vipi unatuchukuliaje? Unatuchukuliaje?
Watu wazito.
Tuna Pacome, tuna Depu, tuna Okelo. Mna tuna Damalo kuna Dadeki. Yao yao kwa si umemwona huyo? Anawasumbua haya, walipoteana pale. Wao wenyewe wanashindwa, wao wanaangalia.
Yao dakika 90.
Hawaelewi, hawaelewi. Oya, tutakutana Zanzibar. Waambieni, tutakutana wapi?
Zanzibar.
Zanzibar.
Wape salamu.
Nasema hivi, hata wafanye nini, wacheke wafanye nini, kesho yanawakuta wao na watoboi ngo.
Tuache wacheke.
Niko hapa. Hawatoboi ngo tena, wakigongwa chache kule tano. Wakigongwa chache kule Esperance de Tunis tano. Haina wachezaji. Sisi umeona mpira tunaocheza. Dunia inakubali kwamba Yanga kweli ina wachezaji, ina kocha, ina viongozi. Haya wao wanatuambia nini? Sisi kama tumefungwa, lakini kama hatujafungwa. Umeelewa? Tumepoteza kama hatujapoteza.
Mbona ucheki?
Tunajua njia zilizotumika.
Mbona ucheki sasa kama
Nani sicheki nini? Najua walichotuzidi ni uchawi wale National Rally. National Rally mbovu hii ya kutufunga sisi Yanga.
Kama kweli mmefungwa lakini kabla mjafungwa mbona utabasamu?
Oya, sikilizeni.
Unataka utabasamu.
Nawaleta Zanzibar, nawaleta Zanzibar. Nawaleta Zanzibar. Hey, waje Zanzibar. Umenielewa? Wao si wametucheka leo hawa jamaa. Kesho si wapo? Mtatuambia waandishi. Wamepigwa chache tano. Mimi nipo hapa.
Nani hapo?
Sawa, walikuwa leo wamekenua macho, si nani? Ndio furaha zao. Ndio ushindi wao. Kucheza na Yanga wanafungwa. Ndio hao sasa hawa. Sawa, wakina hawa. So wanagawa kila sehemu, ndio hawa. Hawa kazi yake kufanya nini?
Uchebe.
Hawa kazi yake kufanya nini?
Si mwanamke?
Sikugawa tu. Sisi tumefungwa game moja tu, tena ugenini. Nao kufungwa kwenyewe tumefungwa kiuchawi. Hatujafungwa kihalali.
Kwa mjapoteza kitu.
Hatujapoteza sisi Yanga hatujapoteza. Bado still tunapigania. Tutashinda alama 3 Zanzibar, alama 7. Tunampiga nani anayekuja yule tunayemfuata alama 10 tumefuvuka. Anayebaki mwacha baki. Tuko robo finali, tunapiga story. Tunazungumza mambo yetu.
Bwana Uchebe. Bwana Uchebe babu anakusubiri huko.
Asante, ngoja nikaenjoy.
Wakakusurubu.
Naenda kuenjoy kwanza mimi huko.
Umewakimbia.
Nani nimwakimbie?
Si umewakimbia huko.
Nani? Nani nimemkimbia?
Watu wako Uchebe babu huko.
Ndio naenda kuenjoy nao.
Umewatoroka.
Naenda kuenjoy nao na naenda kuambia subirieni yenu ya kesho, msitucheke sisi leo.
Kwamba
Ya matokeo leo nyinyi hayawahusu. Kaeni pembeni.
sawa.
Umeelewa? Leo wao wakae pembeni, watuachie sisi na timu yetu.
Sawa.
Waone kesho nini kinatokea.
Uchebe. Shukrani sana.
Asante.
Pole.
Asante, tukutane.